Ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Sasa kuanzia mstari wa 5 hapo ndo nataka nikuonyeshe kitu fulani. Nafasi ya huduma ya uimbaji in the protocol of God. Yaani uimbaji na muziki uko kwenye protokali ya Mungu hata kule mbinguni. Mstari wa 5 ni wa 6. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi. Huduma ya uimbaji na muziki inaanza kuchukua nafasi. Inaanza kuchukua nafasi. Kila mmoja ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Kuna kitu kingine tunakiona hapa. Mwanamuziki yoyote, mwimbaji yoyote ambaye anadai ni mwimbaji na ambaye anadai ni mwanamuziki, lakini maisha yake hayana maombi, amepotea njia. Niko tayari kwa lolote. Niko tayari kwa lolote. Ukinichukia kwa hiki ninachokisema, Mungu akubariki sana, unaniongezea mafuta. Nasema hivi, huwezi ukatenganisha huduma ya uimbaji popote palipo na muziki pamoja na uimbaji kuna maombi. Hii ni kanuni ya mbinguni, ni protocol ya mbinguni. Labda wewe sio heaven material, lakini if you are heaven material, kama wewe ni wa mbinguni, huwezi ukatenganisha huduma ya muziki pamoja na kuomba. Na ndio maana hata mwaka jana niliwaeleza changamoto ambayo uimbaji wa leo umekumbwa nayo. Uimbaji tumeufananisha na uimbaji wa kule nje, tunaufananisha na uimbaji wa waimbaji wa waamini wa muziki wa kidunia. Tunachukua uimbaji tukafikiri uimbaji kazi yake ni kuburudisha. Na ndio maana hata hapo ukikaa kwa ukiangalia kuna watu wanashindana, wamekaa kimashindano shindano, hata kama hawaonyeshi, lakini huku ndani ikiteremka kwaya nyingine wanasema ngoja sisi tukavunje. Anasema huku moyoni, nimeshawaona, nimeshawaona, nimeshawaona. Na ndio maana niko hapa, ndio maana niko hapa. Mungu atusaidie. Mungu amenituma. Mwezi wa pili tulikuwa na ibada ya kusifu na kuabudu pale kanisani. Mungu alikutana na mimi kwa namna ya tofauti, akasema nakutuma. Ndio nimetumwa. Ndio maana anasema niko tayari kwa lolote. Sijaja hapa ili nipendwe. Nimekuja hapa ili kanisa la Bwana lipone. Kanisa la Bwana lipone. Kanisa la Bwana lipone. Kanisa la Bwana liinuke tena. Kanisa la Bwana liinuke tena. Zile ladha za nyimbo za miaka ile ya 80 ambapo kwaya zilikuwa zikisimama Superstar huyo. Kwa Yesu hakuna masuperstar. Kwa Yesu kuna watumishi peke yake. Sisi wote ni watumishi. Hakuna usuperstar. Huwezi ukawa superstar kupitia Yesu. Kama unataka kuwa superstar, toka kanisani, kafanya hivyo vitu ambavyo utakuwa superstar. Tunataka watumishi ndani ya kanisa. Tunataka watumishi ndani ya kanisa. Na watumishi waimbaji, huwezi ukatenga maisha yao na maombi. Ndivyo protokoli ya mbinguni inavyotuonyesha. Wale wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na kinubi, maanake ni mwanamuziki, anapiga chombo cha muziki. Lakini pia kuna vitasa saba ambavyo vimejaa manukato. Manukato hayo ni maombi. Ndio maana ukiwa mwimbaji ambaye unatembea na hii kanuni, huwezi ukakwepa. Wakati unaimba unashangaa, wakati mwingine unaanza kuombea watu, unaanza kuombea watu, unaanza kufungua watu, unaanza kufungua watu waliofungwa kwenye vifungo. Kwa nini? Kwa sababu protokoli ya mbinguni inatembea na wewe, inakupitisha kwenye eneo ambalo utakaposimama upate kuwahudumia watu, kuwatoa pale walipofungwa, kuwatoa pale waliposhindwa, kwa njia ya kutembea kwenye hiyo viwango. Walikuwa na vinubi, walikuwa na vinubi. Mungu atusaidie. Nimetumwa niwaambie, nyakati za waimbaji wasioomba, nyakati za wapiga muziki wasioomba zimefika mwisho. Tunataka wanamuziki ambao hata wakipiga tu kinanda, wakipiga kinanda tunasikia mafuta ya Roho Mtakatifu yanaanza kutembea. Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwenye maombi. Huko amepewa, amekutana na Mungu. Maana ili Mungu akutane na wewe, huwezi kukutana na Mungu. Njia mojawapo ya kukutana na Mungu ni unapokuwa kwenye maombi. Maana maombi ni njia, ndio kifaa cha kujitoa wewe kwenye ulimwengu huu wa mwili, unajipeleka kwenye ulimwengu wa roho, ukakutana na malaika, ukakutana na Mungu, upande barazani pa Mungu kwa njia ya maombi. Alafu ukiwa pale barazani pa Mungu, Mungu anaachilia kitu kwenye maisha yako. Mungu anaachilia kitu kwenye mdomo wako. Mungu anaachilia kitu kwenye sauti yako. Wote mnaweza mkawa na sauti mnatetemesha. Mnaweza mkasimama mkaimba sauti za kutetemeka, lakini anasimama mtu ambaye hata hatetemeshi, ila ametoka barazani pa Mungu. Ametoka barazani pa Mungu. Sauti yake imetoka barazani pa Mungu. Sauti yake imetoka barazani pa Mungu. Kama Elia alivyosema, Obadia alipotumwa na Elia kwenda kumwambia Ahabu ya kwamba kamwambia mfalme tukutane naye, Obadia akasema mimi, yani, je, Mungu akikuchukua unataka mimi niuawe na mfalme? Maana yalikuwa ni kawaida ya maisha ya Elia. Mnaweza mkamwona hapa ghafla anayeyuka tu, mnashangaa hayupo. Obadia akaogopa, hii ikitokea itakuwaje? Akasema Elia, hii siwezi nikafanya. Lakini Elia akamwambia, wewe nenda, nimekuja kwa ajili ya kuonana naye. Elia alipoonana na Ahabu akamwambia Mungu ambaye ninasimama mbele yake. Hivi wewe unacheza? Kuna watu kila itwapo leo, kila itwapo leo wanakutana na Mungu, wanaonana naye, anawapa kitu. Watu hao sio wa kawaida, watu hao sio wa kawaida. Nataka na wewe uwe mmoja wao, na wewe uwe mmoja wao ambaye kabla haujaja kusimama hapa, lazima unakuwa umehakikisha umekutana na huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana kabla haujaja hapa. Leo tuna waimbaji na wapiga muziki na wahubiri ambao anatoka kuangalia mechi ya Manchester, Chelsea au Yanga na Simba. Timu za Kenya kuna Gor Mahia. Anatoka kuangalia mechi hiyo moja kwa moja anakimbia kuja kukaa kwenye kinanda. Halafu mnatarajia mtakapoimba eti mwana Mungu na Roho Mtakatifu wanatembea kanisani. Never, haiwezi katokea. It will never happen. Na ndio hapo sasa watu wanakuja kanisani kuhudhuria ibada wakiwa na maumivu, wanakuja kanisani wako na shida, wanahitaji majibu, Watu wanarudi kama walivyokuja, wanarudi na shida zao, wanarudi na matatizo yao. Wengine wakitoka hapo wanaenda kufa, wanaenda kufa kwa sababu ya wewe mhudumu ambaye hujachukua nafasi ambayo ilipaswa uichukue. Mungu amenituma, kuna kitu kinatakiwa kirekebishwe ndani ya kanisa. Yesu yuko karibu kurudi. Kabla hajarudi, anataka kulirekebisha kanisa, anataka kanisa lake lidhihirishe uweza wake, lidhihirishe mamlaka yake, watu wajue kweli Mungu yupo. Na kwa njia gani? Kupitia hivi vipawa ambavyo tukitembea navyo kulingana na protokoli yake, mambo makubwa yatakuwa yanafanyika. Ziko wapi hizo enzi ambazo mwanamuziki tu anapiga, Roho Mtakatifu anashuka? Hakuna wimbo unaimbwa, lakini ni muziki tu unapigwa mpaka Roho Mtakatifu anashuka. Ni muziki tu unapigwa, kiwete ananyanyuka. Muziki tu unapigwa, wagonjwa wanaanza kupona. Kabla wachungaji hawajaweka mikono juu ya wagonjwa, waimbaji wamesimama, watu wamesimama kushuhudia, nilikuwa naumwa tumbo, sasa nimepona. Baada ya waimbaji kuimba. Ziko wapi hizo nyakati? Omakaya rebosha ripakate herababasa shakabashakata ripakata yabosaka erebabakata oribasakata. Haleluya, haleluya, haleluya. Horababasaka. Wale wazee walikuwa na vinubi, walikuwa na vinubi, walikuwa na vinubi, wakaanguka mbele za Mungu. Oribashaka, orabasaka, karabashekete, hakayakata, rebakata, orababaseke. Tusemeshe Bwana, sema na maisha yetu Bwana, sema na maisha yetu yao, sema na watumishi wako Bwana. Tunataka watumishi ambao wamejawa na moto wa Mungu, wamejawa na uwezo wa Bwana. Tunataka waimbaji ambao wakisimama mapepo yanaanza kuchomoka yenyewe. Lakini the protocol is, protocol ni kwamba huwezi ukatenganisha wa uimbaji na maombi. You must be crazy in prayer. Lazima uwe kichaa wa maombi. Uombe mpaka watu wakuambie Yesu maombi sasa. Ili unaposimama hapa, Bwana anakuwa ameweka kitu kwenye sauti yako. Uimbaji wa kanisani ni tofauti na wa nje. Uimbaji wote tunaweza tu, kodi ni zile zile, lakini wa kanisani uko zaidi ya kodi. Uimbaji wa kanisani ni zaidi ya kuimba kodi sahihi, ni zaidi ya kuimba skeli sahihi. Uimbaji wa kanisani ni zaidi ya hayo. Uimbaji wa kanisani sio kucheza vizuri tu, inaweza kuwa muhimu kucheza, lakini uimbaji wa kanisani ni zaidi ya hayo. Wakati mwingine uimbaji wa kanisani unahusisha mapambano na ulimwengu wa giza. Yaani mnasimama unasema, ukimwi wayeyuka, Anakitaka kanisani, anakudai, anakudai, anakudai. Tumepotezea watu muda sana, tumechezea sana maisha ya watu. Watu wanakuja wameacha vitu vya maana, wanakuja hapa kanisani, tunakuja kuwapigia story na kuwalengulia tu, badala ya kuwahudumia na kutoa majibu kwenye maisha yao. Na inayosababisha hivi ni kwa sababu we don't follow kanuni. Kanuni hapa tumeonyeshwa vile vinubi vilikuwa vimejaa pia na manukato.